And I'm telling Kipchumba, kamata bwana hao watu. Kwani usikamate Ruto? Eh? Kamata yeye. Eh? Why are they doing that? He wanted to arrest somebody else recently. Eh? Sasa kamate president. Si anatukana watu matusi mbaya mbaya. We William, wache hiyo mambo bwana. We ni president. Eh? We have to tell you. We ni mwenzetu. We know you very well. Wengine hawakujui, si tunakujua. Eh? Na wasicheze. We don't want our kids to come out the way things are happening. I mean, insults everywhere from our leaders. William, wache hiyo mchezo bwana.
Mtazamaji hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari zetu katika Sifuna Media. Na ikiwa ni mara yako ya kwanza, kumbuka kusubscribe ili uwe mmoja na usikose kupata habari hizi punde tu tunapozichapisha. Kwa mujibu wa katiba ya mwaka wa 2010, Rais wa nchi ya Kenya ni kiongozi wa kitaifa na ishara ya umoja wa taifa la Kenya, na ana majukumu matatu muhimu ambayo anapaswa kuyatekeleza haswa baada ya kuchaguliwa. Jukumu la kwanza ni kuwaheshimu wananchi wote kwa umoja, kwa upendo, kimaendeleo bila kubagua. Cha pili ni kuonyesha uongozi wa maadili. Tunaposema wewe ni kielelezo ama kioo cha jamii, una jukumu la kuwa kielelezo na kuonyesha maadili mazuri kwa wananchi kama kiongozi wa nchi, na hilo ni jukumu la rais kulingana na katiba iliyopitishwa mwaka wa 2010. Cha tatu ni kuepuka kauli za chuki au matusi. Rais hapaswi kutusiana na wananchi, anafaa kuepuka masuala kama haya, na ikiwa basi hafanyi hili, wabunge wana nafasi ya kumtimua kupitia kile ambacho tunakiita impeachment. Rais William Ruto ameonekana akijibishana na viongozi wa upinzani, viongozi ambao wanaongozwa na Rigathi Gachagua, viongozi wanaoongozwa na Eugene Wamalwa, viongozi wanaoongozwa na Natembeya, Rigathi Gachagua, Martha Karua na wengineo. Ruto alionekana akiwajibu kwa maneno makali, something a president should have ignored and not taken part, kwa kuwatusi na kuwatukana kutumia maneno makali. Na kulingana na mujibu wa katiba ni kwamba yale maneno ni kinyume na kiapo chake cha ofisi. Na maneno haya, mtazamaji, yanaangukia kwenye makosa ya gross misconduct kulingana na katiba na sheria za nchi zinazoongoza Kenya. Sasa viongozi wa upinzani wakiongozwa na James Orengo wameanzisha mjadala wa kutaka Rais William Ruto aweze kutimuliwa. Na cha kwanza wanamuomba anayesimamia Ministry of Internal Affairs aweze kuhakikisha kwamba Ruto amekamatwa na kutiwa ndani kwa kosa la gross misconduct. Na wameanzisha mjadala wa kutaka Ruto aondolewe madarakani kwa sababu ni kiongozi asiyeonyesha maadili kwa wananchi na nchi ya Kenya kijumla. Na hii ni moja ya sababu ya kisheria za kuhakikisha kwamba tumekuwa na impeachment. Kumbuka kwamba mtazamaji, si mara ya kwanza Kenya imekuwa na impeachment kutokana na gross misconduct ya kutoheshimu katiba na sheria za nchi ya Kenya. Mnamo mwaka 2024 Rigathi Gachagua alifikishwa katika seneti na bunge kwa sababu ya kuchochea mgawanyiko wa kikabila. Kosa la kwanza. Kosa la pili ni kuvunja kiapo cha ofisi. Na kupitia haya makosa mawili, Rigathi Gachagua aliweza kutimuliwa na kuondolewa kama naibu wa rais wa nchi ya Kenya. Na alipatikana kwa hatia ya makosa kadhaa, ikiwa ni hayo mawili ambayo nimeweza kuyataja. This is the same thing that might happen to William Ruto if he continues to go down the path of abusing leaders, especially those who have not body shamed him, ikiwemo ni Fred Matiang'i pamoja na Eugene Wamalwa. Lakini kwa sasa kuna dalili kwamba presha inaongezeka ya kumtaka Ruto aondoke, na baadhi ya viongozi wa upinzani wanataka hatua kali ziweze kuchukuliwa, ikiwemo ni Ruto kukamatwa na kutiwa mbaroni kwa kuweza kuwatusi viongozi ambao ni wananchi wa Kenya. Wananchi pia wameonyesha hasira zao mtandaoni, mtazamaji, na kumbuke kwamba waliokuwemo na hasira sasa are the same people that organized the maandamano kutaka kumtoa Rais William Ruto uongozini mwaka 2024, wakati ambapo walikuwa kinyume na the finance bill ambayo ilitaka kupitishwa na uongozi wa Ruto. Kwa sasa tuketi chini na tuweze kufuatilia na tutakuweza kukufahamisha kwa muda yale ambayo yanatokea, haswa kwa kesi ambayo inahusiana na uchochezi wa matusi kutokana na rais wa nchi ambaye ni Rais William Ruto. Usiende mbali, hii ni Sifuna Media.